Yes, ni Jumatatu ya mwisho kabisa ya Julai 31, 2017. Of course ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa 7 2017. Leo tunakamilisha rasmi mwezi wa 7, lakini pia tunakamilisha mwezi wa kwanza wa bajeti kuu ya serikali na kuanza mwezi mwingine tunaingia, manake katika mwaka wa serikali huu ni mwaka tayari tumeshaanza mwezi wa kwanza wa mwaka wa bajeti umeshaisha, tunaingia mwezi wa pili wa mwaka wa bajeti. Mimi naitwa David King, karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo. Tupitie tuone kitu gani kimeandikwa kwenye magazeti ya leo, kwenye taarifa za kitaifa, kwenye hard news, kwenye michezo, lakini pia kwenye udaku tutaona kumeandikwa nini huko. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ukurasa mbele limeandika hatima ya Chadema kujifungia saa 48 Dar es Salaam. Bila shaka itajulikana leo baada ya jana kufanya kikao cha ndani, na leo watakuwa wanatoa tamko kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa jana na kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba leo watatoa tamko lao kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye chama chao, ikiwemo masuala ya ukamataji, masuala ya hali ilivyo ya kisiasa nchini na nini. Leo watatoa tamko lao ndani ya saa 48 baada ya kujifungia jana. Mapya yabainika, pacha walioungana utenganishaji bado huko gizani, wabunge waliofukuzwa kafu warudi mahakamani kuzuia wateule kuapishwa. Bomoa bomoa inavyoacha simanzi Kimara Kiluvya, ni mshike mshike majimboni, mmiliki wa Naura Impala Hotel afariki dunia. Majaliwa atoa onyo kwa viongozi kuacha kujitengenezea posho. Hilo ni gazeti Mwananchi limeandika hivyo katika taarifa yake. Tukipitia kiundani taarifa ya kuhusiana na Chadema kujifungia ndani masaa 48, taarifa iko katika ukurasa wa 5 gazeti hili ikisema kamata kamata inayoendelea kufanywa na vyombo vya dola dhidi ya viongozi wanachama na wafuasi wa Chadema maeneo mbalimbali nchini ni miongoni mwa masuala ambayo chama hicho kinatarajia kuyatolea azimio lake leo. Mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari jana alisema kamati kuu ya chama hicho iliyokutana kwa siku mbili jana na juzi katika hoteli ya Double Tree jijini Dar es Salaam imejadili hatua hiyo na kufikia maazimio ya hatua za kuchukua. Katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, Cecil Mwambe ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho kanda ya kusini na mbunge wa Ndanda mkoa wa Mtwara Philbert Ngatunga ambaye pia ni katibu wa Chadema kanda ya kusini, Irenius Ngwatura mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Ruvuma hivi karibuni walikamatwa na polisi wakiwa wilayani Nyasa. Pamoja nao wengine waliokamatwa ni Delphine Gezia katibu wa Chadema mkoa wa Ruvuma, Zuberi Sakuru ambaye pia ni mbunge wa viti maalum Sanguda Manawa katibu wa organization na mafunzo Cuthbert Ngwata mwenyekiti wa Chadema wilayani Nyasa ambaye pia ni diwani wa Lipingu na Charles Makunguru katibu wa uenezi wilayani humo. Dr. Mashinji na viongozi hao kwa pamoja walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Songea ambako wanakabiliwa na mashtaka mawili. La kwanza wakidaiwa wakiwa wilayani Nyasa tarehe isiyofahamika walikula njama na kutenda kosa ambalo lingeweza kusababisha uvunjifu wa amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shtaka la pili wanadaiwa Julai 15 Mbamba Bay walifanya mkusanyiko usio halali uliosababisha uvunjifu wa amani kwa jamii. Kesi hiyo itatajwa Agosti 21. Mbali na hilo, mkoani Geita pia viongozi na wanachama 51 wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini walikamatwa Julai 7 na wamefunguliwa mashtaka katika mahakama ya wilaya ya Chato wakidaiwa kufanya mkusanyiko pasipokuwa na kibali katika kata ya Muganza. Wako nje kwa dhamana. Kwa taarifa zaidi zipo kwenye gazeti Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma kupitia gazeti hili Mwananchi. Kwenye kurasa pili gazeti hili limeandika Dr. Shein asema uchumi wa viwanda unahitaji benki. Taarifa ikitokea Zanzibar inasema Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema wakati Tanzania ikijiandaa kuwa na uchumi wa viwanda inahitajika sekta imara ya benki kufanikisha hilo. Dr. Shein amesema hayo juzi alipozungumza na wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba waliohudhuria ufunguzi wa tawi la benki ya CRDB wilayani hapo. Nikimnukuu anasema kukuza uchumi wetu tunahitaji benki imara zitakazokusanya akiba kutoka kwa wananchi na kuielekeza kwenye maeneo ya kipaumbele, alisema Dr. Shein. Dr. Shein alisema hayo akibainisha mkakati wa serikali yake kununua meli kubwa ya uvuvi na kujenga kiwanda cha kutengeneza boti ili kubadili mfumo wa zaidi ya wavuvi 2000 waliomo visiwani humo. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili. Mmiliki wa Impala Hotel afariki dunia. Taarifa inatoka Arusha inasema mfanyabiashara maarufu nchini Maleu Mrema amefariki dunia jana akiwa kwenye matibabu nchini Afrika Kusini. Akizungumza na Mwananchi, ndugu wa marehemu Vincent Losai alithibitisha msiba huo akiwa nyumbani kwa marehemu Uzunguni jijini Arusha. Akihojiwa na gazeti hili, Losai alisema kwamba alipokea taarifa za kifo cha marehemu saa 12 jioni na uongozi wa familia ukatoa taarifa za kifo cha mfanyabiashara huyo utatoa leo taarifa yake. Losai alisema Ni mapema kuzungumzia chanzo cha kifo kwa sababu bado hawajapata taarifa kutoka katika hospitali aliyokuwa akitibiwa nchini humo. Hivi karibuni marehemu Mrema alikuwa akisumbuliwa na tatizo la kiafya ambapo alipelekwa nchini Afrika Kusini kupatia matibabu tangu Juni mwaka huu. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma. Zuia usafirishaji nje ya vipepeo la watesa wafugaji Muheza. Taarifa inasema wafugaji wa vipepeo katika hifadhi ya Amani Nature Reserve wamelizwa na zuio la serikali kusafirisha nje ya nchi wanyamapori hai kibiashara, huku wakidai kuzuia kwa kufanya biashara katika biashara ya vipepeo kunawaweka katika wakati mgumu. Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari waliofanya ziara katika hifadhi hiyo iliyopo katika mlima ya Usambara Mashariki mwishoni mwa wiki, wafugaji hao waliwaomba kuwasilisha kilio chao kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ili asitishe zuio hilo, wakisema biashara ya vipepeo ni nje ya nje ni tofauti na wanyamapori. Meneja mradi wa vipepeo wa eneo hilo Amiri Sigembe alisema ufugaji ulianza mwaka 2003 hadi sasa wapo wafugaji 156 ambao kabla ya kuzuiwa walikuwa wakiuza nje vipepeo vyenye thamani ya dola 90,000 za Kimarekani huku wakipata shilingi milioni 500 kwa mwaka. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma. Mapya ibuka pacha walioungana, utenganishaji bado uko gizani. Taarifa inatokea Dar es Salaam ikisema baada ya vipimo vya maabara kwa takriban wiki nzima katika hospitali ya taifa Muhimbili MNH, imebainika kwamba mapacha walioungana wanatumia moyo na ini moja. Hii ngumu kidogo. Hayo yalibainika baada ya pacha hao kufanyiwa vipimo vya radiolojia ikiwamo CT scan, MRI, X-ray, kipimo cha moyo, echo pamoja na vingine vya damu. Akizungumza jana na mwandishi wa gazeti hili, daktari bingwa wa upasuaji wa watoto Zaituni Buhari alisema vipimo hivyo vimefanyika ili kubaini iwapo wanaweza kuwatenganisha au la. Bado hatujajua kama tutawatenganisha au la, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeungana kama vile ini wanatumia moja, moyo kuna sehemu wanatumia pamoja, alisema Dr. Buhari. Alisema pia jopo la madaktari bado wanaendelea na uchunguzi ili kujua kama iwapo watafanikisha upasuaji wa kuwatenganisha hao watoto. Kulingana na hali hiyo, wakati mwingine inategemea na hospitali gani ambazo tutashirikiana nazo katika kuwatenganisha. Hata hivyo, si kwa sasa. Upasuaji hufanyika kuanzia miezi 6 hadi mwaka mmoja, kwa sababu watoto huwa wamekuwa vizuri siku zote. Upasuaji huwa ni wa muda mrefu, hivyo kama wamekuwa vizuri angalau wanaweza kuhimili upasuaji. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili, unaweza kuendelea kuzisoma. Gazeti Mtanzania lenye ukurasa mbele limeandika wageni 16 wanaswa uwanja wa Dar es Salaam, maafisa wa serikali washtushwa kupita VIP. Kwenye taarifa za ndani pia uchaguzi mkuu Kenya, taarifa ipo kwenye gazeti hili. Ajibu ngoma wabebeshwa majukumu Yanga. Chadema kutoa tamko zito leo. Wanajeshi SADC wajichimbia mapango ya Amboni. Gazeti hili liko na taarifa hizo. Taarifa za ndani zaidi inasema Makamba asema tutaimarisha fukwe zote Dar es Salaam. Taarifa ikitoka kwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba amesema fukwe zote za Dar es Salaam zitaimarishwa kuweza kuwa kivutio cha utalii na kuongeza pato la taifa. Amewataka wanaojenga pembezoni mwa fukwe na vyanzo vya maji bila kufuata sheria za mazingira kuondoka haraka iwezekanavyo kabla ya hatua hazijachukuliwa. Makamba alitoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa uzio pembezoni mwa mito na bahari. Alisema ujenzi huo umefikia asilimia 75 na mkataba wake ni wa miezi 7. Hatua ya ujenzi huu ni uimarishaji wa ufukwe katika jiji hili na utakamilika Novemba, kichocheo kivutio cha utalii na kuongeza pato la taifa. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili. ACT Wazalendo yaishukia serikali pembejeo za korosho. Taarifa kwenye gazeti hili ikisema chama cha ACT Wazalendo kimeshangazwa na kitendo cha serikali kushindwa kutekeleza ahadi yake ya kugawa pembejeo za kilimo bure kwa wakulima wa korosho. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, katibu wa kamati ya itikadi na mawasiliano ya umma na uenezi Ado Shaibu alisema serikali inapaswa kutekeleza ahadi zake kabla ya wakulima hawajapata hasara kubwa. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili. Wanajeshi SADC wajichimbia mapango Amboni. Chadema kutoa tamko zito leo. Wageni 16 wanasa Dar es Salaam. Taarifa ikisema serikali inawashikilia raia 16 kutoka Lebanon, Pakistani na Somalia kwa mahojiano baada ya kupita chumba cha wageni mashuhuri yani VIP katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, huku wakiwa na vibali vinavyotiliwa shaka. Hatua ya kushikiliwa kwa raia hao imetokea tangu Dr. John Magufuli kumwagiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kumsimamisha kazi naibu kamishna wa idara ya uhamiaji Grace Hokororo. Hokororo alisimamishwa kazi na Majaliwa baada ya kutumia kuingiza raia 50 wa Somalia na kuwapa vibali vya kuishi nchini kinyume cha sheria. Habari za uhakika ambazo Tanzania ilizipata kutoka vyanzo vya kuaminika ndani ya vyombo vya dola zinasema uamuzi wa kuwashikilia raia ulitolewa na mamlaka za juu. Habari zinasema walipohojiwa walisema walikuwa nchini kwa ajili ya mapumziko. Hata hivyo, jambo ambalo lilionekana kuwashangaza maafisa wa uhamiaji ni raia hao baada ya kufika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na kupitishwa chumba cha wageni mashuhuri yani VIP. Ni kweli watu hao wanashikiliwa na idara ya usalama baada ya kuingia nchini kwa njia ambazo hazitambuliki. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Nipashe lenye ukurasa mbele limeandika siri kigogo ACACIA kunyakwa Airport, wahamiaji wakiri kuhusika, waanika kila kitu. Tetemeko Kagera, hofu ilitanda wilayani Karagwe jana baada ya tetemeko kutokea. Wakimbizi feki, waziri mkuu Majaliwa ameshtukia ujio wa wakimbizi wa bandia. Lakini pia bosi zamani TAKUKURU Segerea yamnyemelea, ni yule anayemiliki magari kibao, pikipiki, magorofa 7 na viwanja 38 nchi nzima. Taarifa kwenye gazeti hili ikisema hatimaye uchunguzi dhidi ya mhasibu mkuu wa zamani wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Godfrey Gugai kuhusiana na tuhuma za kujilimbikizia mali kinyume cha sheria umefikia hatua nzuri na hivyo hatua zaidi za kisheria ziko mbioni kuchukuliwa. Taarifa ambazo Nipashe ilizipata kisha kuthibitishwa na TAKUKURU mwishoni mwa wiki zinaeleza kwamba bosi huyo wa zamani atafikishwa mahakamani wakati wowote baada ya taratibu za uchunguzi huo kukamilika. Gugai anachunguzwa kwa tuhuma za kujilimbikizia mali kinyume cha sheria, kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007. Miongoni mwa mali nyingi anazodaiwa kumiliki Gugai kwa mujibu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliyoamuru kuwa zishikiliwe wakati wa uchunguzi wake dhidi yake ukiendelea ni pamoja na pikipiki, magari 5, nyumba 8, magorofa 7 ya gorofa moja moja na viwanja 37 vilivyopo katika maeneo mbalimbali nchini, kwa pamoja mali hizo zikiwa na thamani ya shilingi bilioni 3.5. Siri kigogo ACACIA kunyakwa Airport inasema hatimaye siri ya kukamatwa na kushikiliwa kwa mmoja wa vigogo wa kampuni ya madini ya ACACIA kwenye uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam imefahamika. Hatua hiyo inatokana na idara ya uhamiaji kuibuka na kueleza kila kitu kilichotokea katika tukio lililoelezwa kujiri Ijumaa majira ya asubuhi. Katika tukio hilo ambalo gazeti hili liliripoti mwishoni mwa wiki kunukuu vyanzo vilidai kwamba lilihusisha ukamataji wa kitaalamu mithili ya vile inavyoonekana kwenye filamu za kininja. Aliyekamatwa alikuwa meneja wa mkuu wa mgodi wa Buzwagi unaomilikiwa na kampuni ya Barrick Gold ambayo nayo ni humiliki hisa katika kampuni ya ACACIA. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili, unaweza kuendelea kuzisoma. Gazeti ya Habari Leo lenye kurasa mbele limeandika aliyeua familia watu 17 kortini, baraza la madiwani Kyela kusuka kunyoa leo, Tanga wafurahia bomba la mafuta, Majaliwa Tanzania sio lango la dawa za kulevya, Yanga sasa imenoga. Hiyo ni gazeti la Habari Leo kurasa mbele limeandika. Gazeti la Ijumaa ili ni gazeti la Udaku, mbele kuna picha ya Wema Sepetu anaonekana katika ukurasa wa mbele, na ukurasa wa nyuma gazeti hili pia kuna picha ya Shilole kama ambayo inaonekana kwenye ukurasa nyuma gazeti hili la Ijumaa Weekenda. Gazeti la Kiu hili ni gazeti la Udaku, pia kuna picha inaonekana hapa mbele kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele, lakini pia ukurasa wa nyuma kuna picha ambayo inamuonyesha pia Wema Sepetu ukurasa wa nyuma pamoja na Professor J akiwa na mke wake kwenye ukurasa huu. Gazeti la michezo, gazeti la Bingwa ukurasa mbele limeandika ni nzima huyo Sauzi Samatta aliamsha Dude Gang kimazoezi ya mpa jeuri Lwandamina, ataka mnyama aletwe hata usiku wa manane. Aveva zuia mkutano mkuu Simba, Zidane apoteza kipigo cha Baka. Ukurasa nyuma limeandika bei ya Coutinho kuwakimbiza Baka, Guardiola kiri Nasri kutimkia Man City, kutimka Man City. Lakini pia Emery ajivunia ushindi wa PSG, Neymar asaini miaka 5 PSG. Hili ni gazeti la Bingwa. Gazeti Champion lenyewe kwa mbele limeandika Okwi azua balaa South Omoge apagawa, Lwandamina apewa siri za Simba asema kwa mpango alionao wamekwisha, povu la mtoka Mkude kupokwa unahodha, Snura darasa kufanya show ya kishindo Chato ko Modewij ampeleka Aishi Manula South. Hili ni gazeti la Champion. Ukurasa nyuma limeandika Neymar aanza kuaga Barcelona. Ni baada ya kueleza kwamba amesaini mkataba miaka 5 PSG. Liverpool yashinda mechi ya 4, Courtois tutawachapa Arsenal. Gazeti Champion. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linasema Bongo bahati mbaya kwa wanachokifanya huku. Hilo ni gazeti linaonyesha wachezaji wa Simba akionekana ukurasa mbele. Audi Cup kesho Jumanne, Bayern wanakutana na Liverpool saa 3:30 usiku. Mzambia wa Yanga anasubiriwa yeye tu. Omog 7 mnaumwa nyie.
Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa nyuma limeandika Neymar ni shida, Sergio Ramos aicheka Barcelona kimoyomoyo, ni baada ya kueleza kwamba amesaini mkataba wake na PSG. Na magazeti ya kimichezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zote hizi tayari zipo katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.